Tumeenda kama tulivyosema na tumetoka salama, hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji.
Mm.
Hatujapakwa mafuta wala kumwagiwa maji.
Yeah.
Jana ndo nimerealize kwamba Swizz Beatz was protecting us kinoma noma. Kwa sababu kwanza tulipofika tulikaa nje pale nini nini, Diddy akatangulia tu chumbani juu anaangalia movie.
Mm.
Watoto wake wakaja kutuchukua, uncle chakula, tukawa mimi, Diamond, manager wa Kanye West, tukakaa chini tunakula.
Mhm.
Diddy akatuma wafanyakazi zake tuende chumbani tukaangalia movie.
Mm. Mm.
Sisi akawa mkali na tukaondoka bila kuaga. Kwa hiyo sisi hatukuwa tunajua, tumeona tu, blaza tunaye anamuona huyu. Sasa so, nikikuhadithia story ya kesho yake ndo utaona kama sisi hatukuwa tunajua na mwenyeji wetu alikuwa anatu protect.
Oh my God.
Kesho yake sisi tuliitwa na Swizz kwenda nyumbani kwake, tulikuwa tunafanya party yake.
Mhm.
Wakati tunafanya party yake, nakumbuka jana wakati tupo kwa Diddy alituambia njoeni kesho kuna party yangu hapa, Diddy's party.
Mhm. Ambazo ndo wanazikataa sana wa Marekani.
Sasa wakati tupo pale basi tunamuona Drake mara nani kule kwa Diddy.
Mm.
So we wish to be there. Mimi sijawahi kumuona Drake face to face. Nataka nikamuone pale kwenye party.
Yeah.
Swizz hataki kusikia na hataki kutupeleka.
Mm.
Yaani tulivyomaliza party yake akamuita dereva, akampa biti kabisa, hakikisha hawa unawafikisha hotelini kwao, usiwapeleke popote.
Mm. Kule kwenye party.